Ya 112 yana kichwa cha habari kinachosema tafdhiluhum al-kufur, kufadhilisha kwao ukafiri, ala al-imani, kuliko imani. Yani hata mtu anapoongea maneno, huyu anaongea maneno ya kikafiri na huyu anaongea maneno ya kiimani, wao watafadhilisha na kufuata yale maneno ambayo ni ya kikafiri na wataacha imani. Tafdhilu dini almushrikina, kuiona ni bora na kuifadhilisha dini ya kishirikina, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wataonekana kwamba wao ndio waliopotea, lakini wale washirikina wataonekana kwamba ndio wako sawasawa, wako katika njia ya sawa. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema kama hasala min alyahudi, kama ilivyopatikana kwa Mayahudi, mimma jaa dhikruhu, katika yale ambayo utajo wake umekuja, fil mas'alati sabiqa, katika mas'ala iliyotangulia hapo punde. Wa hadha yatanawalu, na mas'ala haya yanakusudia vile vile kulla man faddala dina al-kufri, kila atakayefadhilisha na kuiona na kuona kwamba ni bora dini ya kikafiri ni dini bora, ala dini almuslimina, kuliko dini ya Waislamu, au sawa bainahuma, au akaziona dini zote ziko sawa sawa. Wa min dhalika, na miongoni mwa hilo, alladhina yuhawiluna taqriba, wale ambao wanajaribu kuunganisha baina al-adyani thalatha, kati ya dini tatu. Kuna watu ambao wanafanya kazi ya kutaka kuunganisha wapate dini moja, waunganishe dini tatu ipatikane dini moja, muunganiko wa dini huo. Alyahudia, dini ya Kiyahudi, wanaswarania, na dini ya Kinaswara, walislam, na Uislamu. Kuna watu ambao wanataka kuziunganisha dini hizi zote tatu ziwe ni dini moja. Wayaquluna, na wanasema kulluha adyanun samawiya, dini hizi zote ni dini za mbinguni. Yajibu taakhi baina ashabiha, ni wajibu watu wake kutengeneza undugu wa kidini. Wataawunu fima bainahum, na kusaidiana wao kwa wao. Kwa tutengeneze umoja ambao tutasaidiana, tutengeneze umoja ambao tutakuwa pamoja. Zote hizi ni dini. Ndio maana kuna watu ambao anapokuja mnaswara au Myahudi kutaka kuoa binti wa Kiislamu, wanakuwa wako tayari na wanaruhusu, na wanatumia ule msemo mbaya kwamba mwanamke hanaga dini, dini ya mwanamke ni dini ya mume wake. Maneno haya ni maneno machafu, ni maneno mabaya, si maneno ya sawasawa. Mwanamke anatakiwa awe na dini, anatakiwa awe na dini, asibadilishwe kwa sababu anataka kuolewa na mnaswara. Au mwanaume au kijana wa Kiislamu asibadilishe dini yake kwa sababu tu anataka kuoa mtoto wa Kinaswara au anataka kuoa mtoto wa Kiyahudi. Uislamu ni dini ya sawasawa jamani, na Uislamu ndio dini inayokubalika na Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya kweli mbele ya Allah ni Uislamu. Dini ziko nyingi sana, lakini dini ambayo ni ya sawasawa na yenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Sasa inakuwaje mtu anatoka kwenye dini ya Kiislamu kwa ajili ya kwenda kuoa mwanamke ambaye si Muislamu, binti ambaye si Muislamu? Au inakuwaje binti wa Kiislamu anaritadishwa kwa ajili ya kwenda kuolewa na mtu ambaye si Muislamu?
Na watu mambo haya wanayaona ni ya sawa sawa, na wanasema maneno haya kwamba zote ni dini. Ukienda kwenye Uyahudi ni sawa, ukienda kwenye Unaswara ni sawa sawa, zote hizo ni dini, wanasema hivyo. Maneno haya ni maneno mabaya, si maneno ya sawa sawa, ni maneno ambayo yanapingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya nyingine Allah akasema, waman yabtaghi ghaira alislam dinan, na yeyote atakayefuata dini ambayo si Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitokubaliwa kwake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara watakaoipata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dini ya sawasawa ni dini ya Kiislamu. Dini ya Uislamu ndio dini ya sawasawa. Kwa hiyo mtu asije akadanganywa kwamba kuna umoja wa kidini. Mambo haya walijaribu kuyafanya hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tuunganishe dini hizi iwe ni dini moja. Allah akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho akamwambia awaambie Manaswara, awaambie Mayahudi kwamba mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini yenu. Kwa hiyo kila mmoja abaki na dini yake. Haiwezekani kuungana tukawa pamoja, lakini pia haiwezekani tukabadilishana hizi ibada, ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini katika aya nyingine Allah anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu. Kwa dini ambayo imeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Sasa inakuwaje wewe unakwenda kusaidiana na wasiokuwa Waislamu? Inakuwaje wewe unakwenda kushirikiana na wasiokuwa Waislamu? Hivi sasa kuna sherehe zinakuja hapo, masherehe ya Manaswara, na watu watashirikiana nao na watasaidiana nao katika mambo hayo. Lakini sisi Waislamu tuna mipaka. Muislamu wewe umewekewa mipaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautakiwi kushirikiana na watu wa dini ya aina yoyote katika sherehe zao, hautakiwi kushiriki katika sherehe zao. Hapo mbele kuna Christmas inakuja. Waislamu hawana Christmas jamani, Waislamu hawana Christmas, wakae mbali na mambo hayo, jambo hilo haliwahusu. Hautakiwi kushiriki kwa namna yoyote ile iwayo. Lakini mtu anashiriki na anasema zote hizi ni dini, ukienda huku ni sawasawa, ukija huku ni sawasawa. Kwa hakika hayo ni makosa makubwa sana. Kwa miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga ni kufadhilisha kwao ukafiri kuliko imani, kupenda kwao ukafiri kuliko imani, kupendelea kwao ukafiri kuliko imani. Lakini Muislamu unatakiwa kupenda imani, kupenda Uislamu kuliko